Baada ya jeneza kutolewa kaburini na kufunguliwa, nilishangaa kuona nashangiliwa na wale vikongwe. Kusema ukweli, hata ungekuwa wewe ungejua unashangiliwa wewe. Vivyo hivyo kwangu pia. Niliamini nashangiliwa mimi, maskini ya Mungu. Kumbe wale wazee walikuwa wanashangilia wale funza ambao walikuwa kwenye jeneza. Binafsi nilidhani nashangiliwa mimi kwa sababu ya kufaulu mtihani wa pili, lakini kumbe kilichokuwa kinashangiliwa ni funza. Ama kweli, kila mtu na vipaumbele vyake. Ukiachilia mbali maajabu ya funza, pia mimi nilirejewa na mwili wangu wa awali ambao haukuwa na kovu wala harufu yoyote ile punde tu nilipotoka kwenye lile jeneza. Kusema kweli, nilifurahi sana kurejea kama nilivyokuwa awali. Wale vikongwe pamoja na uzee wao wa miaka 100 na ushei waliniacha hoi pale walipobeba lile jeneza peke yao mpaka kwenye kile chumba ambacho kwa wakati huu kilikuwa kama ndio chumba changu rasmi. Baada ya jeneza kuwekwa mule chumbani, niliitwa na nilipofika nilielekezwa nikae kando ya jeneza ili nihakikishe hakuna funza yoyote anayefanikiwa kutoka nje ya jeneza. Nilisisitizwa sana kwa sababu kama ningeacha funza yoyote angetoka nje ya jeneza, ina maana hapo ndio ungekuwa mwisho wa kila ambacho nimekifanya na ningekosa kile ambacho nimekifuata. Nilifanya kama nilivyoambiwa, na kweli jeneza lilipofunguliwa nilihakikisha nafanya majukumu yangu kama vile nilivyokuwa nimeagizwa. Baada ya kuwadhibiti wale funza, kuna maneno nilifundishwa kuyasema na wale wazee, na punde tu nilipomaliza kuyasema, wale funza wote waliokuwamo ndani ya lile jeneza walibadilika na kuwa pesa. Na hiyo ndo ikawa siku yangu ya kwanza kuonesha meno. Kusema kweli, nilitabasamu. Hata sikujiuliza imewezekanaje. Mimi nilifurahi tu nikiamini tayari nimeshapata utajiri. Wale wazee waliniambia kwamba kitendo cha funza kubadilika kuwa pesa ni ishara ya kwamba ombi langu la utajiri lilipokelewa, na kutokana na wingi wa funza waliokuwa kwenye lile jeneza, ile ilikuwa ni ishara ya kwamba nitakuwa tajiri mkubwa sana ikiwa nitatii na kufuata masharti. Binafsi sikuelewa vizuri, lakini sikuweza kuuliza kwa sababu kwa akili yangu ya kukataa shule sikuwahi kufikiria kama kuna funza anahusiana na utajiri na anaweza kubadilika na kuwa fedha. Wale wazee waliniambia kwamba mizimu imenipa utajiri wa funza baada ya kuniridhia na sitakiwi kukataa wala kupinga chochote. Kwa kuwa nilikuwa sijui chochote kuhusu utajiri wa funza, ndani yangu nilifurahi, nikidhani muda wa kurudi Muheza nikiwa tajiri umefika. Huku kwenye mawazo yangu nikijiaminisha kwamba zile siku 21 zimepunguzwa na kuwa siku 14 tu. Tuache hayo. Baada ya kuambiwa aina ya utajiri uliotolewa na mizimu, niliambiwa masharti nitapewa mwishoni nikimaliza kila kitu. Ibada za kuzikwa na kufukuliwa zilibeba maana kubwa katika kunitoa kwenye hali ya awali na kunifanya kuwa mtu mpya. Ilinichukua muda sana kuelewa maana ya kuzikwa, na kutokana na umri sikutilia maanani jambo lolote isipokuwa kile nilichokifuata. Ipo hivi, Kuzikwa ulikuwa ni mchakato wa kufanya mabadilishano ya roho kutoka kwa mtu kuielekea miliki ambayo mtu ameiomba kitu, hasa utajiri. Kuzikwa hai kuna maana kubwa sana katika dunia ya utajiri, kwa sababu ardhi ndiyo tumbo na lango kuu la maisha ya mwanadamu, na ndio maana mahitaji yote ya muhimu ya kibinadamu yanaanzia ardhini, mbali na utajiri mkubwa ambao nao pia upo ardhini. Mimi nilianza kuzikwa na ule mwili na kupewa sharti la kuhakikisha na ua ili nifanye mabadilishano ya roho, kwa mimi kuchukua roho ya kuzimu ambayo ndio ule mwili na roho yangu kuiuisha kwenye ule mwili ili iwe rahisi kumilikiwa na kutawaliwa. Kuua mwili haikumaanisha kwamba niliua ule mwili, ila ilibeba maana ya kujiua mimi mwenyewe ili roho yangu iweze kutoka na kuwa ule mwili. Na ndio maana katika hatua ya pili niliuvaa mauti nikiwa najitambua na kubadilika kuwa kama ule mwili kwa kila kitu. Unajua bwana, umasikini ni kama laana, na ndio maana unapochagua pesa kwa ujumla, iwe ya halali au hizi za muda mfupi, ni lazima uhakikishe unafanya usafi wa mwili ili kuiua ile nguvu hasi au chafu ya umasikini ambayo inakuwa inazuia pesa kupatikana kwa wingi. Kama nilivyokueleza kile kilichofanyika hapo awali, wasaa huu pia nilikuwa nasubiri kuingia kwenye siku 7 nyingine ili nifanyiwe zindiko kwa ajili ya kuongezewa nguvu, mvuto, ushawishi na kinga dhidi ya maadui. Asante mpenzi msikilizaji kwa kuendelea kuifuatilia simulizi yetu hii ya Punje. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa nami Victor Ramadhani Kalinga wa nambari za simu 0620 443 048. Asante kwa kutufuatilia. Usiache kuwashirikisha marafiki, usiache kuwaalika, usiache kutoa maoni ili tuweze kuboresha pale pahala ambapo panakuwa hapako sawa. Asante sana na uwe na siku njema.